Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Naam, tumefuatilia vya kutosha kabisa Nas Media tangu alipoanza pale show hii imeweza kufunguliwa Mizingani, na leo hii ni hatima yake na leo ndio mwisho wake wa kumaliza na mshindi amepatikana kutoka kule South Africa, Mama Ngingiwe, na tumetoka naye kupiga na story mwanzo mwisho kuiona Zanzibar ikoje na akaielezea kuhusiana na mambo mengi sana. Leo tuko na Fataki. Huyu jamaa ni mtu ambaye ni mwanamitindo na anajua vitu vingi sana kuhusiana na mwanamitindo. Fataki, habari yako?
Salama kabisa.
Fataki za siku nyingi.
Salama bwana.
Fataki, mbona kinyonge sana mzee?
Amna, tumemaliza salama na furaha sana japo yani tumemaliza nimechoka, ndio maana unaona mnyonge sana kwa sababu hii show ilikuwa wiki nzima, mwenyewe umeshuhudia mzee.
Naam, na kukumbuka tangia skuli ni mtu fulani hivi wa fashion.
Aha.
Na kuona pia mtu wa mpaka leo umekuwa mkubwa, fashion zimeendelea zaidi.
Ya,
Nini siri ya mafanikio kuhusu kukaa katika mambo ya fashion?
unajua ndoto yangu tangu niko mdogo ilikuwa ni mwanamitindo, lakini sikuikaribia mwanzo kwa sababu mwanzo nilipitia mambo ya mipira, sijui mambo mengine, kazi pia serikalini pia tumepitia huko, lakini pia tumeacha.
Okay. Okay.
Umeona? Yaani sanaa kifupi ipo damuni. Kwa hiyo hii mwanamitindo ndio ilikuwa ndoto yangu na sasa hivi nimeifikia. Nashukuru Mungu mpaka nilipo. Nadhani hadi leo hii umenikuta sehemu sahihi kwenye masuala ya fashion.
Okay. Ndio.
Ya, lakini motivation kubwa bwana inatokana kwanza na wewe mwenyewe, kwa sababu kuna watu wengi wanaweza kukupa motivation lakini ikawa sio ya kweli. Yaani wewe mwenyewe kitu kikiamulia ndipo utafika hapo unapotaka.
Naam, tumeona gazeti limekuandika kwamba uko tayari kuibeba Zanzibar kuhusiana na masuala haya ya fashion. Hebu tueleze ipi siri ya mafanikio kwako kuibeba Zanzibar katika masuala ya fashion?
Ni kweli. Ni kweli. Unajua mwaka huu ndio mwaka wangu wa mwanzo kupokea tunzo.
Okay.
Nimepokea tunzo tarehe 10 mwezi wa 8 pale Zanzibar Beach Resort, nimepewa na Mheshimiwa Rais. Sasa baada ya kupokea tunzo ile nikaamua sasa kuwa serious. Nikafungua taasisi ambayo inaitwa Delta Crew ambayo leo ndio masponsor kwa shughuli hii ya, kwa sababu umekusanya watu wote wapiga picha, videographer tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kufungua hii taasisi sasa hivi nimeamua kuwa rasmi. Kama unavyoona hii kazi yangu sio ya kwanza hii.
Ndio.
Huko nyuma kuna kazi mpaka za wasanii, video nini pia tushafanya. Hii ni kazi kama ya sita nadhani, na ndio ninafunga nayo mwaka.
Okay.
Ya.
Tunadili na faida pamoja na changamoto. Faida gani ambazo mnakumbana nazo na changamoto pia?
Changamoto zipo kwenye malengo yangu hapo, watu wangu wengine nimewaacha kwa sababu hawako serious na mipango yangu.
Okay.
Lakini mafanikio nashukuru Mungu. Yaani mpaka sasa hivi kuwa sponsor wa hii Zanzibar International Fashion sio jambo dogo mzee. Ya, kumiliki watu, kuwahendo mafotografa hao, waigizaji, mamodo, ya wote nipo nao, na mpaka sasa hivi nategemea kukusanya ma script writer, hawa watu waandishi wa story hawa, filamu, hadithi.
Okay.
Ya, mafanikio nashukuru Mungu kwa mpaka sasa hivi nashukuru kabisa.
Una kipi cha kuambia watu mtazamo huu wa taswira ya mambo ya mavazi Zanzibar? Wanakuwa baadhi ya watu wanakuwa na beza zaidi, wanasema fashion ni kitu fulani hivi hakipo kwenye maadili. Kwako wewe ni Fataki?
Watu wanajazwa fikra potofu. Fikra potofu zinatokana kwa sababu wale wasanii waliowazoea zamani wengi walikuwa hawajasoma.
Ndio.
Mimi nadhani wewe mwenyewe unajua mimi ni mwanafunzi wa chuo, ni msanii lakini nasoma chuo.
Ndio.
Matokeo yangu, vyeti vyangu vyote vinasomeka, nadhani mwenyewe unaelewa.
Ndio.
Alafu sanaa ninavyochukulia mimi ni ajira, ni kazi kama kazi nyingine mzee.
Okay.
Kwenye sanaa kuna mpunga mwingi sana, lakini pesa zimefichwa. Pesa hizo zimefichwa ni special za wasanii. Ili zitafutwe inabidi wasanii tukusanyike.
Okay.
Fursa ipo kubwa sana, mpaka naongelewa kwenye magazeti ya serikali kama vile Makala, Mwananchi, The Sport. Sio jambo dogo, maana yake serikali pia imekuona kile unachokifanya. Inategemea sanaa yako umeileta vipi. Mimi mwana mitindo, uje kuona mimi kupaka bleach, kuchora matatu au kunikuta klabu, kwa sababu sanaa yangu ndio kazi yangu na naheshimu kazi yangu.
Okay. Ndio. Je, wazee wamebless katika kazi yako hii ya mitindo?
Wazee wanasapoti sana, yani tena yani wazee mzee ndo wanasapoti vibaya vibaya yani.
Umezungumzia college, unasoma college.
Yeah.
Ni fani gani ambayo unasomea?
Nipo chuo cha ICPS nasomea kozi ya Project Planning and Management, ni masuala ya miradi.
Okay.
Na moja ya mradi ndio mradi huu wa fashion ambao umefanyika hapa leo.
Okay.
So nipo hapa kusapoti kwa sababu vitu naelewa. Yeah. Nimemaliza cheti, nategemea kuendelea diploma, nategemea kufika mbali kwa sababu sitaki kuwa msanii kama nataka ni msanii wa kitofauti. Yeah.
Neno la mwisho la shukrani kwa kuambia watazamaji wa Nas Media TV wanaokuangalia.
Shukrani yangu kubwa kwanza, naomba sapoti kwanza Wazanzibari wangu, kwa sababu sapoti mtu unatakiwa anze kuomba kwenu. Siwezi nikaenda sehemu nyingine nikaanza kuomba support. Kwanza Zanzibar, watu support hizi kazi zetu. Hii sanaa ya fashion ni kazi kama kazi nyingine mzee.
Ndio.
Wapo watu mimi nawajua wameacha kazi serikalini, wamekuja kuwekeza kwenye fashion, sio jambo dogo.
Ndio.
Kwa hiyo ushauri wangu mimi kwa vijana wenzangu wajitokeze wingi sana ili kuendeleza sanaa hii, na mimi nitafika mbali sana. Huu ndio mwanzo tu, kama unavyoona umri mdogo, mambo makubwa. Sasa tuambie tukiwa wakubwa, tusirogane, tusirogane mzee.
Ndio. Okay. Asante bwana.
Asante pia, tuache uchawi, tusirogane.
Tuache uchawi. Asante bwana, ni Fataki from Zanzibar, na ameeleza mambo mengi sana kuhusiana na watu wanaacha kazi zao bwana na kuingia katika mambo haya fashion design. Bwana langu jina Pacha Pachizo, nyuma kamera ni Adam Ali. Asante sana, shukrani.
Imeisha hiyo.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.